Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwa jina naitwa Mary J Kisongola, ni balozi wa kata ya Kihonda. Sisi wakazi wa Kihonda kwa kweli maji yanatutesa. Miundombinu ya barabara ni mibovu. Kabla ya mwendo kasi haujaja, sisi tulikuwa tupati maji, lakini SGR inatusaidia na usafiri uko safi, tunashukuru Mungu tuko salama. Lakini tulikuwa tunaomba ni watengeneze mitaro kuelekeza maji kwenye sehemu husika ili maji yasiweze kuathiri wananchi. Mvua ya leo kwa kweli ni ndogo, lakini hiyo ni habari za kazi tu, bado tela. Ina maana kwa leo tu tayari tumeshaanza kuzurika, tayari nyumba zimeshaanza kuingia maji, zimeanza kubomoka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kutengeneza miundo mbinu katika kata yetu ya Kihonda.
Kwa jina naitwa Vivian Mbise. Naishi huku Kihonda B, mtaa wa Kihonda B. Hali ndo kama mnavyoiona hii huku iliyotokea mtaani kwetu. Kwa kweli tunateseka kama mnavyoona, sio haijaanza mwaka huu au mwaka jana. Miundombinu kama mnavyoiona, hatulali usiku, mvua zinakuja usiku, umeme unakatika, hatuoni nje, hakutokeki, ndani hakukaliki. Tunaishi ndani, tuna watoto, tuna wazee. Sijui mnatusaidiaje kama hivyo, maji kama hivyo yanaingia ndani, tunashinda tu usiku kucha tunasafisha mpaka asubuhi. Nyumba ndo kama mnavyoona zinaisha na maji. Mtatusaidia kutusaidia kwa njia yoyote ile, angalau hata kama sio kumaliza, kupunguza, mtatusaidia angalau isaidie kidogo jamani. Tunashindwa kutoka kwenda kwenye kutafuta, watoto watashindwa kwenda mashuleni, mwezi wa kwanza unaanza mashuleni, tunafanyaje? Tuambieni, sijui nyinyi mtatusaidiaje?
Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Simon Anthony Msuba, ni mkazi wa eneo hili la Kihonda, mtaa wa Kihonda B. Ndugu watangazaji, mnachokiona hapa ni madhara ya maji au mafuriko ambayo yanatukumba kuanzia kwa kipindi cha takriban miaka 3 sasa. Hii hali tumeanza nayo tangu mwaka 2023, yalitokea mafuriko kama hivi mengi tu, maji yakatuingilia mpaka kwenye makazi yetu, kwenye majumba. Lakini mwaka 2024 mwezi wa kwanza pia yakajitokeza mafuriko makubwa kabisa, ambayo maji yalikuwa ni mengi kiasi ya kwamba yalikuwa yanapita mpaka kwenye madirisha ya majumbani. Lakini sio hilo tu, yalitokea kuathirika kwa hali ya juu kiasi ya kwamba mpaka watu walipoteza maisha. Lakini kama mnavyoona pia kuta hizi za nyumba zimeanguka, huku nyuma ni maji, na bahati mbaya tu ni kwamba mmekuja kipindi ambacho maji yameshapungua, lakini hapa tusingeweza kusimama hapa hata tulipo.
Kwa jina naitwa Bahati Musa Masudi na ni balozi wa mtaa wa Kihonda B hapa. Tumepata shida sana kuhusu mafuriko. Mvua hizi zinaanza kwa spidi, lakini wananchi mpaka sasa hivi nimetoka kuwatembelea wananchi wangu hapa, kazi ya nyumba 11 ambazo zimeingiliwa na maji mpaka sasa hivi wanatoa tope ndani kama mlivyoona waandishi wa habari hapa. Hivyo sasa tulikuwa tunaomba serikali kuu, hasa mama, atusaidie kutengeneza miundombinu. Wameshakuja viongozi, wameshakuja mpaka waziri hapa, tukawatembeza kuanzia kule juu mwendo kasi mpaka mtoni kule, tumeshinda mpaka saa 11. Wakatuambia wameenda watatuletea majibu ili baadhi ya nyumba kama zinaondolewa ziondolewe, kutengenezwe mtaro. Mpaka sasa hivi hatujaona chochote kinachoendelea. Serikali inataka mpaka ije wakute watu wote mtoni wamekufa, wataongoza nini? Serikali inatuongoza sisi wenyewe, na sisi ndio mabalozi. Mabalozi tunapata shida, tunaonekana sisi hatufanyi kazi kwa wananchi wetu.
Zuhura Samueli, mkazi wa Kilimahewa. Tunasikitika sana kuingiliwa na maji ndani kwetu kuanzia juzi mpaka leo hii, hatuna makazi ya kukaa, vitu vyote vimeharibika. Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie serikali, mkiwa kama wananchi wenu, mtusaidie mfereji wa kupitisha maji ili yaende mtoni, maanake bila hivyo tutaathirika na vitu vyetu vimeathirika vingi sana.
Kwa jina naitwa Habiba Selemani Mponda, ni balozi wa mtaa wa Kilimahewa.
Sisi ni waathirika, wananchi wote wa hapa, nyumba 27 zote zimeingia maji na vitu vingi vimeharibika. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu miundombinu hii zitengenezwe ili waweke mfereji uingie maji mtoni. Kwa hiyo tunaomba serikali, wananchi, wadau wote waje watusaidie, waje waone tulivyoathirika huku, na mvua bado zinaendelea kunyesha, bado tutaathirika huku. Kwa hiyo tunaomba mashirika, serikali, watu binafsi wowote atakayejisikia atusaidie.
Kwa kweli mvua iliyonyesha jana kwa ule usiku ilileta kidogo baadhi ya maeneo ya kwetu hapa manispaa taharuki kidogo, hasa na vilevile pia katika wilaya yetu ya Gairo na wilaya ya Kilosa. Sasa hivi timu katika wilaya ya Kilosa na Gairo tayari zimeelekea kwenye maeneo ambayo tumepata taarifa kwamba kidogo kuna changamoto ambayo tumezipata, hasa kwenye upande wa wilaya ya Gairo tumepata taarifa kwamba wilaya katika kwa kushirikiana na mratibu wa maafa wa wilaya tumepata taarifa kwamba katika kata za Iyogwe pamoja na Taragwe ndiko kumetokea kwamba wananchi makazi yao yaliweza kuzingirwa na maji. Sasa baada ya mvua kuwa imekatika tayari hali imeendelea kuwa shwari, kwa wameenda kwa ajili ya kwenda kufanya assessment kidogo na kujua athari zikoje, lakini hakuna vifo wala majeruhi waliotokana na mvua hizo. Lakini vile vile kwa upande wa Kilosa hasa maeneo ya Yovi inaonekana kwamba kuna mlima kule unashusha mawe kutokana na hizi mvua ambazo zimenyesha. Sasa timu yuko kule ya uokoaji inaangalia kwenda kuangalia, je, hayo maji mawe yanayodondoka ni makubwa kiasi gani na yenye wingi kiasi gani, tuweze kuangalia kwamba je, kuna jambo lolote linalohusiana na swala la landslide au mud flow, ndio tunajaribu kujaribu kuangalia tukishafika huko na kuweza kutoa taarifa kamili. Lakini kwa mkoa mzima wa Morogoro mpaka sasa tunavyozungumza ni vitaharuki vidogo vidogo tu, kwa sababu kuna nyumba kadhaa, kaya kadhaa kama 15 au 12 zinaweza kuwa zimepitiwa na maji kidogo katika maeneo ambayo yako katika uwanda wa chini, ndio zimepitiwa nayo maji, lakini hakuna sehemu madhara makubwa yaliyoweza kujitokeza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.